Awamu ya pili nitakuwepo papa hapa na mwalimu Witkins, kile kitengo cha fasihi utapenda sana. Wanasema mfalme na Witkins wakikutana fasihi inakuwa tamu tena zaidi. Hiyo ni baadaye awamu ya pili. Mwalimu Olando, uko tayari?
Nipo tayari.
Tunapozungumzia sarufi, mimi najua labda ni taratibu zile, kanuni, jinsi unavyofaa kutamka maneno. Tuanzie wapi hasa wewe mwalimu, yapi ambayo umetuandalia siku ya leo? Mwanafunzi anayetazama sasa, najua tayari uko na kalamu yako na daftari lako tayari, kuna kile yale ambayo yatakufaa darasani na baadaye kwenye mitihani ya kitaifa na hata mitihani ambayo mtakuwa mkiandika pale shuleni. Kama uko tayari, mwalimu Joel Olando kutoka mji, lakini anazaliwa kule Hamoto, yuko tayari kabisa. Mwalimu, sarufi hasa kwa yule ambaye kidogo haelewi ni nini?
Naam, sarufi ni ule tu mpangilio ambao unatuongoza sisi Waswahili katika kukimanya Kiswahili.
Naam.
Sasa kwa yule ambaye anafuatilia kanuni na sheria zilizowekwa na watangulizi wetu, basi atakuwa na kimanya Kiswahili.
Naam.
Na kwa ule mwanafunzi ambaye anajiunga na kidato cha kwanza, nitaanza kwa kusema kwamba akifungua hivi, wakianza kumfunza Kiswahili, wataanza na vipashio vya lugha.
Naam.
Pale ambapo kuna vipashio vinne katika lugha sharafu ya Kiswahili.
Naam.
Pale ambapo mwanafunzi huyu ataanza na kipashio kidogo zaidi ambacho ni sauti.
Sauti, naam.
Na huenda mtu akakuuliza sauti ni nini? Sauti ni ule mlio unaotokana na mtaguzano au mkwaruzano wa ala za kutamkia. Wakati mdomo wa juu na wa chini ukitaguzana, ukikwaruzana, ile ndo sauti itakayotokea. Na sauti ikiungana na sauti nyingine, katika lugha ya Kiswahili yetu hii tuna aina mbili kuu za sauti, ambapo kuna irabu na kuna konsonanti.
Naam.
Irabu ni nini? Ni aina ya sauti ambayo kutamkwa kwake inatamkwa kwa ulaini bila hewa kuzuiliwa. Pale ambapo tukiangalia konsonanti, unapata kwamba ni aina ya sauti ambayo wakati wa kutamkwa hewa hubanwa au kuzuiliwa na ala sauti au ala za kutamkia.
Aha.
Tukisema kwamba sauti ikiungana na sauti bila shaka inaunda silabi. Silabi ni nini? Silabi ni pigo moja katika neno.
Aha.
Kwa mfano mama, unapata kwamba ina silabi mbili, yaani walichukua sauti ma ongeza a ikaunda silabi ma.
Naam.
Sasa unapata kwamba kutokana na silabi hiyo ndo katika ushairi tunaiita kwamba mizani, lakini katika Kiswahili lugha shirafu tunapata kwamba ni silabi, ambapo kuna aina mbili kuu za silabi. Pale ambapo tunapata kwamba kuna silabi wazi au fungi, pale ambapo ni aina ya silabi ambayo inaisha kwa irabu, na kuna silabi wazi au huru, ni aina ya silabi ambayo huisha kwa irabu. Alafu kuna silabi funge ambayo inaisha kwa konsonanti. Kwa mfano katika neno muhutasari, hapo muh, ama daftari daf, unapata kwamba inaisha kwa konsonanti. Hivyo basi, ama neno mtu alafu tu, unapata kwamba inaisha kwa konsonanti. Hivyo basi ni silabi funge. Tukitokana na hayo, utapata kwamba kuna miundo mbalimbali ya silabi. Utapata kwamba kuna neno ambalo limeundwa kwa irabu mbili pekee. Kwa mfano oa au ua. Unapata kwamba kuna maneno ambayo yanaundwa kwa irabu mbili tatu. Kwa mfano aoe, aua, aoa. Tuelewana? Alafu unapata kwamba huenda kuna neno linaundwa kwa konsonanti, konsonanti, irabu. Neno kama mtu. Konsonanti, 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 irabu. Neno kama kunywa. Sasa uanzi na ku, unaanza na nywa pale, unaanza na na, ya, wa, a. Unapata kwamba umeunda konsonanti tatu kwa irabu moja. Sasa mwanafunzi akianzia pale, bila shaka atakuwa anamaizi lugha hii na atakuwa anamaizi somo hili kwa urahisi.
Aha.
Na ukitoka pale utapata kwamba tumesema kwamba silabi ikiungana na silabi bila shaka inaunda neno. Kwa mfano ma ikiungana na ma inaunda neno mama.
Mama, naam.
Na neno hilo huenda likawa na maana kamili ikajisimamia. Kwa mfano, ukiambiwa mama au baba, unajua kwamba ni mtu wa jinsia ya kike au mtu wa jinsia ya kiume.
Naam.
Sasa hivyo basi tunasema kwamba walimu wale ambao mwaka huu tuna afueni kwa sababu ni mwaka mzima, mwaka wa kiakademia umerejea jinsi ilivyokuwa awali.
Naam.
Sasa walimu natumai watakosa sababu ya kuzingizia kwamba hawakuwa na muda, huenda na masuala kama hayo. Sasa ni vizuri hata kama mwanafunzi yupo kidato cha nne waanzie kule nyuma kudurusu, ndo sasa waende na kazi ya kidato cha nne.
Aha.
Sawia na mwanafunzi wa kidato cha tatu, sawia na mwanafunzi wa kidato cha pili. Mwanafunzi wa kidato cha kwanza naye atakuwa na afueni kwa sababu mwaka mzima umerejea, masuala kama hayo yamerejea, ana muda wa kutosha ili kuyajua mambo haya.
Mhm.
Tukitoka pale unapata kwamba kuna neno sasa.
Mhm.
Tumesema kwamba ni silabi ambazo zimeungana kuunda neno ambalo lina maana kamili au linatoa habari fulani. Na kwa aina za maneno sasa tukiangalia pale, hapo ndo nitajikita sana.
Mhm.
Unapata kwamba kuna aina 8 za maneno.
Kwa hivyo pale kwa vipashio vya lugha, umekwisha vitaja vote kwa faida ya mwanafunzi anayenakili. Sababu nimesikia kwanza pale umekwisha taja sauti.
Nilianza na sauti, nikaenda silabi, nikaenda neno, alafu kuna kipashio kikubwa zaidi, sikuwa nimekitaja, kuniradhi, kinaitwa sentensi.
Naam. Aha. Mhm. Aha. Aha. Naam. Sentensi, naam.
Na sentensi, kulingana na sentensi, ni maneno yaliyopangikwa na yana maana. Kwa mfano, Kabaka amewasili, ina maana ni huyo mtu tu amefika hapa.
Aha. Naam. Aha.
Naam. Sasa unapata kwamba sentensi zinaundwa, zina aina mbili.
Mhm. Mhm.
Kuna sentensi kulingana na kimuundo.
Naam.
Hapo hivyo kulingana na kimuundo tunapata aina tatu za sentensi. Kuna sentensi sahili ambayo ni rahisi au nyepesi. Kuna sentensi ambatano ambayo ni sentensi mbili ama ina mawazo mawili na imeunganishwa na kiunganishi, na kuna sentensi changamano.
Aha.
Alafu kuna sentensi kulingana na kiuamilifu. Ukisoma sentensi, nini kinaingia akilini mwako? Ile maana ambayo inakuingia akilini, basi hapo tunapata sentensi kulingana na kiuamilifu. Na hapo kulingana na kiuamilifu inatokana na hoja fulani inaitwa kiimbo.
Aha. Naam.
Kiimbo ni upandaji na ushukaji wa sauti wakati mtu anapozungumza ama anapoongea ama anaposoma.
Mhm.
Wakati unaambiwa kwamba baba amekufa, baba amekufa, baba amekufa, tunaelewana?
Mhm. Naam.
Sasa tumepata kwamba kulingana na sentensi ambacho ni kipashio kikubwa sana, tumesema kwamba kuna sentensi aina mbili au kimakundi mawili, kuna kiuamilifu na kimuundo. Kulingana na kimuundo tunapata sahili, ambatano, changamano. Kulingana na kiuamilifu tunapata sentensi taarifa, sentensi swali, sentensi ulizi au sahili. Kuna sentensi agizi. Kwa mfano ukienda hospitalini uambiwe meza 3 mara 4, hiyo ni sentensi agizi.
Mhm.
Alafu kuna sentensi amri au amri. Kuna sentensi amri, sentensi kuna ombi na kuna sentensi ombi mkwaju rai.
Mhm.
Unaomba. Kwa mfano, tafadhali nipishe nipite, simile naomba uniazime, na masuala kama hayo.
Naam. Aha. Mhm.
Tuingie hapo kwa aina za maneno. Ama
Sasa naam, safi na nakubaliana kwa sababu nakumbuka ushataja neno, ushataja sentensi pale, vile vile nimenakili sauti, kwa hivyo ni vipashio vya lugha kama sijakosea.
naam.
Lakini kwa yule mwanafunzi naye anauliza sasa mofimu niiweke wapi? Bado mofimu ni iko katika ni pashio ama niweke wapi mofimo sasa kwa mwanafunzi ambaye labda anaweza kauliza swali hili, sababu labda kuna yule ambaye anajua kwamba sauti, neno, sentensi na hata mofimo hivi vyote vipashio. Kwa hivyo akiniuliza swali kama lile amekosea ama yuko sawa kabisa katika usanjari ule?
Naam. Yupo sawa. Kulingana na mimi unapata kwamba kulingana na silabasi ambayo tunaitumia, Neno mofimu au kile kipashio mofimu hakipatikani katika Kiswahili Kitukuzwe kidato cha kwanza, lakini hupatikana katika kidato cha pili, pale ambapo pia ni kipashio kidogo zaidi cha lugha ambacho kina maana.
Naam. Ndio. Naam. Aha. Mhm. Aha. Aha.
Naam, hata kuwa amekosea, lakini tukiangalia vipashio mara nyingi huwa tunaangalia sauti ambayo inaungana inaunda silabi, silabi inaungana inaunda neno, neno linaungana linaunda nini?
Naam. Neno naam. Aha. Mhm.
Sentensi. Lakini hapo kwa mofimu atakuja kumanya swala hilo wakati anaendelea na mwalimu wake wa darasa, lakini vizuri kwa manufaa ya mwanafunzi ambaye ni msikilizaji na ni mpenzi mtazamaji pia.
Aha. Aha. Naam. Aha. Naam. Ehe. Ehe. Kabisa.
Naam.
Na kabla tuendelee sasa kuulizamia swala hilo kwa kina kabisa, mwanafunzi, mwalimu wangu na mpenzi mtazamaji, inakuwa ni vizuri vile vile tusemezane pitia nambari ya rafa ambayo unaweza ukaiona pale kwenye runinga yako, na vile vile kama uko kwenye WhatsApp pale unaweza ukasema nasi, itakuwa inapendeza tena zaidi. Mwalimu yuko ange tayari kabisa kuyajibu maswali yako hata tunapoendelea kulizamia suala hili. Ashazungumzia vipashio hivyo, na sasa tayari kabisa mwalimu anasema tuzungumzie aina za maneno. Mwalimu, tuanzie wapi?
Naam. Bila shaka tukianza kuangalia aina za maneno huwa tunaanzia kwa nomino.
Naam.
Na huenda mtu akajiuliza nomino ni nini?
Naam.
Mimi kwangu mimi na ufafanuzi rahisi sana pale ambapo nasema kwamba nomino ni jina la mtu, kitu, mahali au hali fulani.
Mhm. Aha. Mhm.
Ni jina la kitu, mtu, mahali au hali fulani au dhana fulani.
Aha. Mhm.
Na kutokana na neno kitu ndo tutapata kuna aina za nomino kutokana na vitu.
Mhm.
Mahali, kuna nomino za mahali ambazo ni pekee. Kwa mfano ukisema kwamba Mwalimu Olando anatoka shule ya upili ya mji, ukiandika mji hata ikiwa katikati ya sentensi unaiandika kwa herufi kubwa, unaipa heshima.
Naam. Aha.
Kabaka, nilikuwa na Kabaka leo studioni.
Naam. Aha. Kweli.
Maswala kama haya.
Mm-hmm.
Na tukitokana na pale dhana au hali, unapata kwamba kuna nomino dhahania ya kufikirika tu, haina mashiko. Kwa mfano Kabaka anasema kwamba Mwalimu Olando ana wivu.
Aha. Japo sijasema hiyo, ni mfano tu, sio?
Ni mfano ukisema kwamba nina wivu, hatuna ukweli wa uhalisia wa sentensi hiyo, kwa sababu hatujapima na kuweka kwenye ratili tukaona kwamba kweli ana wivu kiasi gani.
Aha, kweli, naam. Kweli.
Na tena ni dhana dhahanifu tu kwamba wewe huenda hamjaelewana kwa njia moja au nyingine.
Aha. Naam, nyingine kweli.
Naam, sasa tuanzie pale kwa kuangalia nomino. Kuna kundi la kwanza au aina ya kwanza ni nomino za pekee.
Mhm.
Ni pale ambapo vitu vya kipekee au nomino ambazo ni za pekee, yani hasina kufanana.
Mhm.
Kwa mfano tukisema kwamba runinga ya West TV ni hii tu moja, kukiwa na runinga nyingine itakuwa na jina lake.
Aha. Naam. Naam.
Ndio maana tukiandika neno West tunaliandika, tunaanza kwa herufi kubwa kwa sababu ni jina la kitu kilicho na upekee fulani.
Aha. Kubwa.
Ndio maana mitindo yenyu kuendesha ratiba ya vipindi hivi ni tofauti na runinga zingine.
Aha. Mhm. Zingine kweli.
Sasa unapata kwamba nomino za pekee ni vitu vilivyo na upekee fulani. Kwa mfano jina la mtu.
Mhm. Aha.
Jina la mtu ukiandika kwa mfano Yohana, Maria, Akinyi na wengine wengi, hata pia Orlando.
Naam. Mhm.
Unapata kwamba majina ya shule, kwa mfano shule ya mji, shule ya Nzoia, shule ya Hamoto, shule ya Halumuli, shule ya Bungoma, shule ya Kibabi.
Mhm. Naam. Mhm.
Unaanza kwa herufi kubwa.
Kubwa.
Alafu siku za wiki, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi kama leo, Jumapili kama kesho, Jumatatu na masuala kama hayo.
Kisha naam. Mhm.
Alafu miezi, kuna Januari, mwezi mgumu kama huu.
Naam. Mhm. Aha.
Februari ndio huo wa mapenzi.
Aha.
Alafu Mechi kiende Aprili na Mei kiendelea hivyo.
Mhm. Mhm. Naam.
Na tukitoka pale unapata kwamba kuna masuala mengi tu, milima pia.
Mhm.
Kwa mfano mlima Elgon, mlima Kilimanjaro, mlima Kenya, mlima Kilimambogo, ikiendelea hivyo hivyo.
Mhm. Naam.
Ukitoka pale mito,
Naam.
mto Nzoia, mto Kuywa na mito Yala, mito yote.
Mhm. Mhm.
Ukitoka pale kuna ziwa au maziwa kama ziwa Victoria, ziwa Turkana, ziwa Na masuala kama hayo, bahari na masuala mengi.
Ndio. Mhm. Ndio. Mhm.
Sasa hapo kwa nomino za pekee, natumai kwa mwanafunzi ambaye ni msikivu na anatilia maanani yale ambayo ninasema, hatakuwa na utata, isipokuwa arejelee kazi yake ambayo alipewa na mwalimu wake wa darasa.
Mhm. Naam.
Tukitoka pale tunaenda kuangalia nomino za kawaida.
Aha.
Hivi ni vitu ambavyo havina jinsia, vinajumlisha tu.
Mhm.
Kwa mfano ukisema mtu ni nomino ya kawaida.
Naam.
Mtu huyo hatutaangalia ni wa kike ama wa kiume. Unasema tu nimeona mtu mmoja.
Mhm.
Sisi tutajua kwamba umeona mtu kweli, si jitu. Umeona mtu, hujaona ng'ombe.
Mtu.
Sasa haijabainika.
Lakini jinsia yake, naam, kweli.
Aya, ukisema kalamu, kalamu unajua haina jinsia.
Ndio. Aha.
Gari
Aha. Mhm.
halina jinsia. Sasa hivi ni vitu ambavyo havina jinsia, ni vinapatikana tu kwa umoja tu, ni nomino za kawaida.
Aha. Mhm. Aha.
Kwa mfano dawati, husemi kwamba dawati hili ni la kike na hili ni la kiume.
Aha. Aha. Mhm.
Tuelewana? Na tukitoka pale tutaenda kuangalia nomino ya tatu, angalau iwapo una swali kuhusu nomino ya kawaida.
Aha. Ah, tunaendelea, nitaliuliza baadaye.
Naam, tuangalie nomino ya tatu, ni kwamba nomino za jamii au makundi.
Eh. Mhm. Naam.
Kwangu mimi naona kwamba hizi nomino hupatikana kimakundi, ndio maana zikaitwa nomino za jamii.
Aha.
Unajua jamii ni jamii kubwa kama jamii ya Waluhya.
Aha. Naam.
Naam, unapata kwamba nomino hizi hupatikana kimakundi. Kwa mfano wachawi, wachawi wakiwa wengi, kilinge cha wachawi.
Da. Eh. Mbona ukaamua tu kutaja wachawi? Kule kwenu wapo sana.
Kwetu sijui. Kwetu mimi sijui, kwa sababu ningekuwa mmoja wa wachawi wale ningejua huenda tunakutana kilingeni.
Ehe. Ehe.
Unajua wachawi
Kwa hivyo hii naam, na kutana pale Kilingeni. Kwa hivyo ipo jamii fulani ya watu ambao ndo hao uliowataja.
Ndio hao. Unajua haya masuala ya dhana dhahania si mazuri kuegemea upande fulani.
Naam, naam, naam.
Kuna madai kule Kisii, lakini mimi sijui, mimi ni mwalimu nafunza ni madai tu, hatuna uhakika na kubashiri ukweli wa mambo hayo, isipokuwa Mwenyezi Mungu ndiye anajua hayo yote.
Fulani, naam, kweli. Mhm. Yaani kama ulivyotaja ni madai. Kweli kweli, naam, naam, naam.
Na tukishatoka hapo hivyo, unapata kwamba kuna dhurea ya nyota.
Kweli.
Nyota ukiamka, ukitoka nje usiku, alafu upate kwamba nyota wako angani, wapo wengi, nyota zipo nyingi, unapata kwamba ni dhurea ya nyota.
Ehe. Naam. Aha. Aha. Naam.
Alafu milima ikifatana fatana, unapata ni safu ya milima.
Aha.
Alafu magari yakiwa yameshikana hivi, kukiwa na huenda kuna yule ambaye na msongamano ule unaitwa mlolongo wa magari.
Msongamano wa magari ule. Aha.
Alafu watu wakiwa wengi, kwa mfano wajaa hapo ukumbini, unasema kwamba halaiki ya watu, umayamaya wa watu, alafu umati wa watu na maswala kama hayo.
Aha. Mhm. Naam. Mhm.
Alafu watu wakiwa wamefuatana au siafu, unasema msafara wa siafu au watu.
Aha. Mhm. Aha, aha.
Naam, ni maswala ya tunaangalia kundi la tatu ambalo ni nomino za jamii.
Jamii, naam.
Natumai tumeangalia ngozi ikiwa nyingi ni robota la ngozi. Ukiwa na pesa jinsi nilivyokuona una pesa nyingi, sasa hilo linaitwa bunda la noti, lakini zako zilikuwa sarafu.
Zangu angalau si nyingi, chache zangu sarafu, lakini inshallah tarehe 3, 4, 5 nitakuwa angalau na kibunda.
Noti. Sasa nikupe namba yangu ya naam, nitakupa. Tukitoka pale unapata kwamba kuna nomino za dhahania.
Aha.
Ni kundi la nne hilo, nomino za dhahania.
Aha.
Na tumesema kwamba nomino hizi ni vitu tu ambavyo vinafikirika, havina mashiko.
Aha. Aha.
Kama uchawi.
Aha. Aha.
Wewe unaniambia kwamba huenda nyanyangu ni mchawi na hauna idhibati, hauna uhakika.
Mhm.
Ama niseme wewe ni mvivu, wewe ni mzembe, wewe una uvivu, una uzembe, una ulafi.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm.
Naam, ni swala ambalo ni mtu ukaa chini, mtu mmoja akafikiria tu huyu bwana anaweza kuwa hivyo, lakini hali mashiko hata.
Aha. Aha. Labda anaweza kuwa akasema hivyo labda kutokana na labda kumwangalia, walikutana sehemu fulani, lakini akaona labda yule bwana hamtakii, lakini pia anamwazia mabaya.
Ndio hivyo.
Japo katika sentensi inakubalika, lakini katika hali halisi wapo watu ambao kwa kweli Huwa hawawatakii wengine mema. Huwa wana uzembe uzembe. Wakati kama unapata wengine wanadamka asubuhi na mapema angalau kwenda kule kondeni, hawa wanapenda sana usingizi, hawapendi kufanya kazi, maanake wazembe na masala kama hayo. Kwa hivyo hata kama ni dhahania, lakini kuna mengine ambayo kwa kweli yana mashiko kama sijakosea, lakini si kwamba eti nakwenda kinyume sana na yale ambayo unayaeleza.
Naam, inaeleweka, lakini siku hizi ukiangalia mfumo huu wa masomo, huu mtaala wa umilisi, yani CBC, mtu anaweza kuwa kwamba kondeni hawezi, lakini uwanjani anaweza.
Ndio, ndio. Naam. Si, ndio. Lakini aha.
Sasa swala hili unapata la uzembe, hiyo dhana dhahanifu inatolewa.
Naam. Aha, kweli.
Sasa mfumo huu unakuja kurahisisha. Naam, tukiangalia nomino nyingine ni kwamba kuna nomino kitenzi jina.
Kweli kweli.
Nomino kitenzi jina.
Naam.
Unapata kwamba hii inatokana na vitenzi. Kwa mfano, kucheka kwa Kabaka kuna pendeza.
Aha. Aha. Kweli. Ah, wewe unapenda kucheka kwangu vipi wewe?
Alafu kuomba kwake kuna furahisha.
Aha.
Kuimba kwake kuna udhi.
Naam. Aha.
Huenda na sauti ya kukwara kwara kama ya chura hivi, anakoroma koroma.
Aha. Aha. Naam kweli.
Sasa inatokana na kitenzi.
Naam.
Sasa ni kitenzi jina, nomino kitenzi jina.
Aha, kitenzi jina. Aha.
Inaanza na ku.
Naam.
Alafu kuna nomino ambayo ningependa kumalizia ni nomino ambata.
Ndio. Hii inapendwa sana na mwelekezi wangu. Hiran Mugaisi anapenda sana nomino ambata.
Kuiambatanisha.
Siku zote
Kumbe Kiswahili anakimanya.
kwa kiasi fulani.
Naam.
Mgala muwe na haki yake mpe.
Umpe. Ashapewa hiyo haki.
Anapenda sana kuongea lugha ya wale watu wale wameweka nywele refu. Zaitwaje zile rasta?
Oh. Ndao sasa pia.
Wagwan aire, vile yule ndo lugha zake yule.
Na masuala kama hayo. Tuangalie nomino ambata.
Naam.
Ni nomino mbili ambazo zimeletwa pamoja na zimeambatanishwa, ndio maana ikaitwa nomino ambata.
Naam.
Kwa mfano, mwanajeshi.
Aha.
Kuna mwana alafu kuna jeshi. Askari jela, kuna askari alafu jela.
Ndio.
Mwanasiasa, kuna mwana alafu siasa.
Siasa. Aha.
Mwanasesere na maswala kama hayo.
Aha.
Iwapo kuna mwanafunzi huenda ana swali kwenye kitandazi huenda au kwenye mtandao wa kijamii, tujibu ndo tuzamie swala lingine.
Naam. Bado nasubiria ya upande wa pili kule atanipa mwelekeo mwelekezi, alafu nitakupa kama maswali yapo tutayajibu.
Naam.
Lakini sasa tuseme upande wa nomino tayari na nakili kabisa nomino za kipekee, za kawaida, za jamii zile zipo, nomino za dhahania, za kitenzi jina na vile vile nomino ambata. Kwa hivyo nadhani mwanafunzi wetu pia naye ananakili pia na kuweka mifano ile ambayo tayari ushampa.
Lakini kwa kifupi ningependa kusema hivi, unajua wanaokoma hawakomai.
Naam. Kweli.
Ukisoma makala mengi, unajua Kiswahili kinakuwa kila uchao.
Ehe.
Ukisoma Kiswahili makala mengi, wapo waandishi wanaosema kwamba kuna nomino milikishi.
Ehe.
Pale ambapo kama mjomba wangu ama babangu, baba yangu ikifupishwa na iwe babangu, wanasema kwamba hiyo ni nomino milikishi.
Ehe. Milikishi. Ehe.
Yaani inaonyesha umiliki, nomino milikishi.
Ehe. Naam.
Lakini Waswahili wapo ambao wanakongamana. Hata mimi nikiangalia Bwana Sanya ameandaa kongamano fulani, yafaa tukutane, tuangalie maswala kama hayo. Kiswahili kwa kweli kinakuwa na kinapitia makuzi mengi, na sisi tumesimama kidedea kukitetea Kiswahili hiki kisife, maana watu wengi wanakitweza, lakini sisi tunakikuza na kukituza.
Kweli. Kabisa. Kweli. Ehe.
Naam. Iwapo kuna swali ningependa kuangalia vivumishi. Kuna bwana mmoja tunafunza na yeye pale mji, ni mwalimu wa zamu, wiki hili limekuwa lake, anaitwa Bwana Wafula.
Aha. Aha. Naam.
Anapenda sana swala ambalo naenda kuzungumzia, anaitwa Bwana Wafula Ian. Anasema kwamba vivumishi.
Naam.
Natumai akiwa shule ya upili, swala ambalo alikuwa anaelewa sana ni vivumishi.
Aha.
Vivumishi ni neno linalotoa maelezo zaidi kuhusu nomino.
Naam. Aha. Maelezo zaidi kuhusu nomino.
Kuhusu nomino. Na mara nyingi mimi huwapa wanafunzi wangu formula kwamba vinomi, yani vivumishi huja baada ya nomino.
Aha.
Vivumishi huja baada ya nomino, vinomi.
Naam.
Na Kwa vivumishi pale kuna aina nyingi sana na tutaangalia.
Kwa sababu ya muda labda, sababu nikiangalia kronomita yangu tuna dakika chini ya 15 sasa. Kwa hivyo tujaribu naam, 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 naam.
Naam, kuna kupitia pitia haraka haraka. Naam, kuna vivumishi vya sifa pale ambapo vinatolea sifa. Kwa mfano, Kabaka mrefu amewasili.
Aha.
Mrefu ni sifa.
Naam.
Kabaka huyu amewasili ni viashiria, na kuna vya aunganifu.
Aha. Aha. Aha.
Kalamu ya Kabaka ya aunganifu.
Aha. Naam.
Alafu unapata kwamba kuna vingine ni vionyeshi ambavyo nimesema ni viashiria. Kuna vingine vimilikishi.
Naam.
Kabaka wangu nampenda. Huenda ni mtoto wake anasema hivyo, sijui.
Aha. Mama mke.
Ama mke ama wake pia.
Kweli.
Na wewe ndo unasema. Na tukishatokana pale kuna vya idadi.
Mwangalie huyu sasa.
Kuna vya idadi pale.
Naam, naam, naam.
Unapata kwamba idadi, kuna idadi ambayo inadhihirika na isiyodhihirika. Kwa mfano, Kabaka ana watoto 10, Kabaka ana watoto wengi.
Aha. Aha. Mhm.
Sawa sawa.
Yeah.
Na mwanafunzi ataenda aangalie.
Mhm.
Lakini kwa mwanafunzi nataka kuruka kwa swala lingine, vimilikishi.
Naam. Naam.
Iwapo utaelewa vivumishi hizo aina zote ndo vimilikishi, ndo viwakilishi kuniradhi.
Mhm. Aha. Aha.
Viwakilishi ni neno linalosimama au linalochukua nafasi ya nomino. Wakati tunakosa kuona nomino, bila shaka tunaona kiwakilishi.
Mhm.
Kwa mfano, huyu amefika, Kabaka huyu amefika.
Mhm. Naam.
Tukitoa Kabaka inakuwa huyu amefika, Kabaka huyu amefika, hapo huyu inakuwa kivumishi kiashiria, kinaonyesha huyu.
Aha. Huyu amefika. Aha. Mhm. Naam. Mhm.
Lakini wakati tunatoa Kabaka inakuwa kiwakilishi kiashiria.
Mhm. Naam.
Sasa mwanafunzi akitaka kumaizi mambo haya, aenda angalia aina za vivumishi.
Naam.
Akishaelewa vivumishi aina zote kama 9 hivi, Akishaelewa ndo sawia na viwakilishi.
Aha. Hivyo vya sifa vyote vote hivyo, naam. Mhm.
Yaani wakati anakosa kuona nomino, basi ameona viwakilishi.
Aha. Aha.
Tukitoka pale kuna vielezi.
Naam.
Vielezi ni neno linalotoa maelezo zaidi kuhusu kitenzi, jinsi kilivyotendeka.
Mhm.
Kwa mfano, alicheka sana, alilia sana, aliimba sana au aliimba polepole.
Aha. Aha. Naam.
Na mwanafunzi ataenda angalie vielezi, kuna vya namna, kuna viradidi, kuna visisitizi, kuna na masuala mengi vya mfanano.
Mhm.
Kwa mfano anacheka kifisi na masuala kama hayo.
Aha. Ndo kicheko kipi hicho cha kifisi?
Yaani vile fisi hucheka.
Sijawahi muona fisi akicheka.
Enda msituni kule kwa kina Palinyanga utamuona kule mlima Elgon.
Aha.
Na kuna swala la kitenzi.
Naam. Mhm.
Kitenzi ni tendo lililotendeka, linalotendeka na litakalotendeka.
Aha.
Kwa mfano, baba analia sasa hivi.
Ah,
Anaweza achwa na analia.
baba.
Ama babake anaweza pia afariki.
Labda.
Na analia, yawezekana.
Naam, kweli kweli, naam. Mhm.
Na tunaangalia kitenzi, kuna vitenzi halisi, yani vimebeba maana halisi.
Naam.
Alafu kuna vitenzi vikuu, lazima kuwa na kitenzi kisaidizi, alafu ndo hubeba maana kuu ya sentensi. Kwa mfano, Boke anacheza mpira ni kitenzi halisi, lakini baba anataka kulala.
Mhm. Aha. Naam. Mhm.
Kulala kinakuwa kitenzi kikuu kwa sababu kuna kitenzi kisaidizi.
Naam.
Naam, aenda angalie pia kitenzi kisaidizi. Mara nyingi huambishwa, kuna viambishi pale, kama anataka ni kitenzi kisaidizi, maana kina kiambishi.
Aha. Mhm.
Alafu kisha toka pale kuna kitenzi kishirikishi. Na hapo kwa kishirikishi kuna kishirikishi kipungufu na kuna kishirikishi kikamilifu.
Aha. Aha.
Kipungufu ni yale maswala ambayo ni mafupi mafupi, yamepungua, kama si.
Naam.
Yeye si mwalimu, yeye ni mwalimu.
Aha. Mhm. Aha.
Yeye yu chini ya meza, yeye ndiye imefupishwa.
Mhm. Mhm. Kweli.
Naam, tukiangalia vikamilifu unapata kwamba angali alikuwa na maswala kama hayo.
Mhm.
Alafu tuangalie swala la viunganishi. Ni maswala tu ambayo yanaleta hoja mbili pamoja.
Mhm. Naam.
Na kuna viunganishi vya kuonyesha maswala mengi, kuna viwango, kuna kupinga.
Mhm.
Kwa mfano, ningekupenda lakini kwenu kuna kifafa. Kinaonyesha kasoro. Sasa maana hata kupenda.
Lakini nikuulize mwalimu, mbona unapenda sana kutumia mifano mibaya mibaya?
Ama ulimpenda mtu lakini kwao kukawa kuna kifafa.
Mimi sijawahi. Sawa. Nirekebishe sentensi ya kwangu.
Ningekupenda, yani kama vile mtoto wa kike anakwambia wewe, ama mtoto wa kiume anamwambia mtoto wa kike kwamba kwa kweli ningekupenda lakini kwenu.
Mna kifafa. Ama mna uchawi. Naam, unajua na tutoke pale.
Naam, kweli ha.
Tuangalie kuna kiwango. Kwa mfano, yeye ni mzuri kuliko wengine, kiwango.
Naam.
Alafu kuna wakati, tangu apate uhuru ameishi kutudharau. Naam, au madaraka. Naam, unapata kwamba kuna vihusishi. Vihusishi.
Naam.
Mwanafunzi ningependa apigie mstari hapo husi. Sishi.
Vihusishi.
Husi inaonyesha kwamba uhusiano. Kabaka yupo kando ya Mwalimu Olando wa kutoka mji.
Naam, naam.
Alafu juu ya, chini ya, mbele ya, na masuala kama hayo.
Naam.
Alafu kuna vihisishi.
Kwa hivyo vipo vihusishi na vihisishi.
Vihisishi. Sasa vihisishi vinatokana na hisia. Kwa mfano ukiona kitu kizuri lazima useme mashallah, la haula.
Da. Mtoto huyu kweli.
Mara nyingi nyinyi wapenzi wa soka hutumia masuala kama hayo.
Kweli kabisa.
Mkitangaza mpira la duma na masuala kama hayo, sijui huwa mnaona nini pale kwenye mchezo, lakini vile ndio vihisishi vinatokana na hisia.
Kabisa. Kabisa.
Ukiona kitu kizuri unasema mashallah, kingekuwa changu hicho, alhamdulillah, lo maskini.
Hisia. Da. Kweli na kupata.
Na masuala kama hayo. Sasa pia vipo vya aina, kuna vya kujuta, kuna vile kwa mfano ukiona kwamba mwenzako amefanya kitu ambacho hakifai unasema ah, maskini Omari akawa mke mzuri.
Msikie huyu bwana.
Na masuala kama ni kulingana tu na mifano ambayo inakuja, si mimi.
Kweli nafurahia, najua kawaida.
Naam. Sasa kwa yule mwanafunzi akishatoka pale, angalie viambishi, angalie masuala mengine hapo, aina za maneno.
Naam.
Kwa kweli Kiswahili karatasi ya pili ni nyepesi mno kwa mwanafunzi, na bila shaka mwanafunzi ambaye anataka kuwa mbobevu katika tasnia hii ya Kiswahili ni kweli afahamu lugha karatasi ya pili, ambapo kuna ufahamu, kuna ufupisho, sarufi na matumizi ya lugha, alafu mwisho kuna isimu jamii.
Ndio. Naam.
Naam, unapata kwamba wanafunzi wengi wana kasumba ya kutosoma, lakini ni vizuri wasome vitabu vingi, wakuwe na ujuzi na uelewa wa maswala kama hayo.
Kweli.
Kwa mfano, ukisoma sana ndio utajua sana, na ukikaa na watu ambao wamejua sana watakujuza yale ambayo wanajua sana, na pia utakuwa mjuzi zaidi na utawajuza wale ambao watataka kujua kutoka kwako.
Naam.
Naam. Sasa ni vizuri kwamba mwanafunzi yule yeyote
Vizuri. Naam.
awe anafuatilia makala kama haya.
Naam.
Ukifuatilia makala kama haya, hapo kwa vielezi, huenda tu nirejee pale.
Naam.
Mwanafunzi akitaka kujua vielezi, vielezi huja baada ya vitenzi, na mara nyingi mimi na formula inaitwa vievite, vievite,
Na kuna vile unazo formula nyingi, labda sijui kama unaweza ukamfaa pia mwanafunzi anayetazama, kwa hivyo, kwa sababu pale upo na vinomi na sasa umekuja na vievite.
vievite, vievite.
Sasa vipo vinomi kwa faida
Vivumishi huja baada ya nomino, vinomi.
vinomi. Kwa hivyo katika akiwa mwanafunzi akilizingatia ile anajua vinomi ni kwamba
Akiona chochote kabla baada ya nomino,
vivumishi huja baada ya nomino, vinomi.
nomino, nomi,
Alafu kuna formula ya vivyete.
vivyete au vyevite, vyevite. Vielezi huja baada ya vitenzi, vyevite
Vievite, vielezi,
huja baada ya vitenzi.
vitenzi.
Kwa mfano, Omari anacheza vizuri. Cheza vizuri. Unapata kwamba hiyo vizuri imekuja baada ya nini? Ya kucheza. Sasa kwa ule mwanafunzi akiona tu ameona kitenzi pale, kinachofuata ni kielezi.
Naam.
Sasa vielezi huja baada ya vitenzi na vivumishi huja baada ya vinomino.
Vitenzi. Oh, vivumishi huja baada ya nomino, ndo vinomi, alafu vielezi ya vitenzi ndo viete.
Nomino, vinomi huja baada ya vitenzi. Naam. Alafu kiwakilishi ni kibadala.
Vievite. Naam.
Wakati wewe umekosa kufika mahali, unatuma mwakilishi anakuwakilisha.
Naam.
Kwa mfano tukikosa kuona nomino, tuone mimi ninasoma. Bila shaka mimi imechukua nafasi ya nomino. Ilifaa kuwa Olando anasoma ama Olando ninasoma.
Anasoma. Naam.
Lakini wakati tumekosa kuona Olando, tukiona mimi, tunajua bila shaka ni kiwakilishi.
Aha.
Na kwa mwanafunzi yule ambaye anataka kuyamanya mambo haya, achukue tu kitabu bila shaka.
Naam.
Mambo haya sisi pia hutoa vitabuni.
Naam.
Na tuna tu ile hali na mlaha kamwema na vitabu na kuwa na ari na azma ya kukimanya kitu fulani.
Aha.
Ukiwa tuna ari ya kujua swala fulani, bila shaka utalijua. Lakini kama una mashiko nalo ama una ari ama una ilhamu, utajua.
Aha. Kweli.
Naam. Sasa kwa mzazi yule ambaye anatoka karibu na eneo la mji,
Naam. Mzazi ama hata pia mwanafunzi.
hata mwanafunzi ambaye anatoka karibu na eneo la mji, akileta mwanafunzi wake, bila shaka amefika.
Naam. Muji. Viungani mwa mji wa Webuye, sio?
Naam, atakuwa amefika mahali ambapo kuna kitivo cha Kiswahili.
Pale muji.
Walimu wote wamefuzu. Kuna Bi Lucy ambaye nilifaa kuandamana naye hajafika kwa masuala ya shughuli za hapa na pale.
Mbona ukamwacha Bilusi?
Ni
Mbona ukamwacha Bilusi?
mhadhiri, ana masuala mengi. Kuna Bwana Kavagi pia anakimanya Kiswahili, kuna Bi Josephine.
Pale pale muji.
Ndio, walimu wako wabobevu sana. Kiswahili kilikuwa Naam, Bi Lucy ndio mkuu wa idara akifuatiwa na Bi Josephine.
Ipo idara ya Kiswahili muji. Idara ya Kiswahili.
Naam.
Inaongozwa na kina dada. Kina dada pale muji wanakifahamu Kiswahili kushinda Bilusi, alafu
Kina dada hao tumewatanguliza mbele, yani wana kimanya Bi Josephine na kuna Bwana Kavagi na pia mimi nipo hapo, kuna Bwana Kisiangani ambaye ni msimamizi wa masuala ya elimu ambaye anaitwa DOS.
Aha. Orlando na
Naam.
aha. Director of Studies ndo manake.
Naam, tupo walimu watano kama mkono wetu huu tumeshikana, na mwanafunzi akipitia mikononi mwetu bila shaka ataenda mbali katika lugha ya Kiswahili.
Aha, kweli.
Na walimu
Mlifanyaje, mliandikaje matokeo ya Kiswahili katika mtihani uliopita yalikuwaje? Ama mliibiwa nyinyi pale mji?
Tukuibiwa sisi. Sisi mara nyingi hufunza wanafunzi na tukaacha kwamba nendeni mkahakikishe kwamba yale ambayo tuliwaambia ndio yale.
Naam. Aha.
Wenyewe kwa wenyewe.
Ile mwanafunzi wa kwanza katika lugha ya Kiswahili labda alikoboa alama gani?
Alipata A hasi.
Ah, vizuri. Vizuri, vizuri.
Naam, si hakupata A ya kwanza ile, alipata A hasi. Na walifanikiwa kwa sababu tukiangalia pointi wanazo kama 5 nukta sijui 8 na masuala kama haya.
Naam. Naam, naam, naam. Naam. Aha, vizuri, vizuri, vizuri.
Somo hilo lilifanya vizuri. Sasa kwa mzazi ambaye anapatikana na anataka kuleta mwanafunzi wake shuleni, sisi tutahakikisha kwamba tuna mshikamano, lazima tutamweka laini na mambo yawe sawa.
Aha. Vizuri. Aha.
Na kabla ya hapo nina vitabu ambavyo nimeviandika mimi mwenyewe kutokana na uzoefu katika lugha hii ya Kiswahili.
Naam, naam, naam.
Nimeandika Ngao ya Fasihi Simulizi kwa shule za upili, lakini bei tunauza kwa bei ambayo inaeleweka, chini ya 500.
Aha. Ah.
Shilingi 500 pekee.
Ah bwana.
Chini. Na ukinipigia mimi nakutumia kitabu mahali uliko. Lakini sasa juzi, si Jumamosi iliyopita, Jumamosi hiyo nyingine.
Biashara isoleta faida ni hasara bwana. Yaani kitabu shilingi chini ya 500 basi unaharibu soko ama unasaidia jamii tuseme.
Naam. Mwanzo awali sikukuambia jina langu kwa kifupi.
Naam.
Naitwa Mwalimu Olando Joel, kijana mdogo aliyezaliwa na kupewa mkongojo si kwa ajili ya uzee bali uongozi. Na uongozi na uongoza kwa lugha ya Kiswahili. Ndio maana nimekuja kwa auni tu.
Naam.
Najua sasa hivi Januari mambo si mazuri. Mambo si mazuri. Ndio maana nasema kwamba kwa mzazi yule akinitumia shilingi 500 mimi namuwahi kitabu mbaki namfikia mahali alipo.
Kweli, kweli. Kweli. Ada ya kutuma uombi.
Namsaidia tu. Waswahili sisi ni watu wenye utu si kutu. Naam, tunasaidia. Lakini usichukue nambari ya kwangu ukaanza kunitumia ujumbe ukiniambia kwamba uko Kisumu. Nikikwambia kwamba nikutumie unasema nitakuja Misikhu. Misikhu nakwambia leo umefika, unasema nipo kwingine Nairobi, nitakuja tu usijali. Ukichukua nambari chukua ikufaidi ili mwanao pia faidike.
Haya, wape basi nambari.
Naam, nambari ya kwangu ni 0718 33 66 81. Nambari ya pili 0791 83 84 03. Baada ya studio ukinipigia tutazungumza mengi ukiwa wapi na kufikishia kitabu kwa Haraka iwezekanavyo. Hata mwelekezi wetu anacho kitabu kimoja, ana nakala, utaipitia na uhakiki kimefanyiwa uchunguzi.
Ana nakala yake. Kwa hivyo mimi nipitie.
Bi Lucy amehakikisha, Bwana Kavagi amepitia, Bi Josephine amepitia, Bwana Kisiangani amepitia, walimu bomba, Bwana Sanya amekiona, walimu ambao ni wa Bwana Zakayo kutoka shule ya upili ya Mtakatifu Luka, bwana mwingine anatoka hapa anaitwa Kumu shule ya Namachanja, washavipata.
Naam. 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 Washavipata vizuri.
Sasa kwa kifupi, wale watu kutoka eneo langu la Hamo.